Majina yangu ni Emmanuel Robert Mandawa Kihampa, ni msajili wa jumuiya za kiraia kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Ofisi yangu ndio yenye dhamana ya kusajili taasisi za dini, vyama na vikundi mbalimbali vilivyopo katika jamii. Ningependa kufafanua na kujulisha umma wa Tanzania kwamba zoezi la kusajili jumuiya lililoanza jana tarehe 2 Aprili 2024 katika mkoa wa Dar es Salaam ambalo litaendelea katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam hadi tarehe 11 na litaendelea hadi tarehe 15 kutokana na sikukuu za Eid el-Fitri. Zoezi lile halilengi kusajili magrupu ya WhatsApp. Zoezi lile lina lengo la kusajili vyama na vikundi vya kijamii vyenye sifa kwa mujibu wa sheria ya jumuiya sura namba 337 kama ilivyofanyiwa marekebisho na sheria namba 3 ya mwaka 2019.
Ilikuwaje mpaka ukanukuliwa kwamba magrupu ya WhatsApp yako katika?
Lile swali la endapo kama ni sahihi kwa magrupu yaliyopo WhatsApp kusajiliwa lilitokana na uhalisia kwamba hata kwenye WhatsApp pia kuna magrupu. Sasa tunachosajili au sheria inayotaka kusajili sio magrupu ya WhatsApp. Sisi tunasajili vyama na vikundi vya kijamii. Sasa vile vikundi ambavyo vinaratibiwa kupitia magrupu ya WhatsApp, hatusajili magrupu, tunasajili vyama na vikundi vilivyopo katika jamii. Hilo ndilo takwa la lazima kwa mujibu wa kifungu cha 39 na kifungu cha 40 cha sheria namba 3 ambayo ndiyo ilifanyia marekebisho sheria ya jumuiya sura namba 337. Kwa hiyo ningependa kufafanua vizuri kwamba uhusiano uliopo ambao umejengeka kupitia vyombo vya habari na baadhi ya mitandao ya kijamii kuhusiana na kusajili magrupu ya WhatsApp. Lengo sio kusajili magrupu ya WhatsApp. Tunatambua kwamba baadhi ya vyama na vikundi vilivyopo katika jamii vinaendesha shughuli zake, majadiliano, mazungumzo, baadhi ya vikao kwenye magrupu ya WhatsApp. Kwa hiyo kinachosajiliwa sio grupu la WhatsApp, kinachosajiliwa ni chama au kikundi ambacho kinafanya mazungumzo yake na mawasiliano yake kupitia haya magrupu ya WhatsApp. Na huu utaratibu umejitokeza kufuatia ile changamoto ya janga lile la corona ambalo lilitokea miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo kipindi kile ukakuta kwamba taasisi nyingi, makampuni na hata vyama na vikundi vilikuwa vinaendesha mikutano yao kidijitali kupitia majukwaa ya kijamii kama WhatsApp. Kwa hiyo swala la kwamba tunasajili magrupu ya WhatsApp, usahihi wake ni kwamba hatusajili magrupu ya WhatsApp, tunasajili vyama na vikundi vya kijamii.